Dakika 45 za mtanange wa dabi ambayo ilikuwa imesubiriwa na mashabiki wa kandanda zimetamatika. Young African wakiwa mbele kwa magoli 2 huku Simba wakiwa na 0 mpira. Bwana, mambo vipi?
Papa.
Dakika hizi 45 wewe kama mwana Yanga umezionaje?
Nilikwambia tangu mapema. Yaani sisi wako, yani sio, yani sisi hizi pointi tatu tunachukua, na nilikwambia magoli matatu mengine simo. Hayo mengine simo kabisa. Naombeni lazi. Magoli mengine yakifungwa hayo mimi sikuyasema. Mimi nilisema Aziz Ki afunge. Guede akifunga bahati mbaya, ila ni leo amefunga. Aha, na huyu mwingine hata Max akifunga, pewa hata Ferrari. Tunataka wapewe hata magoli.
Unaona Young African wako imara sehemu gani mpaka wameweza kupata magoli 2?
Tatizo kocha wa Simba anataka kuiga mifumo ya Gamondi. Gamondi mifumo yake ni mifumo ambayo huwezi kwa, yani hakuna kocha hapa Tanzania ambaye anaweza kaiweza. Huwezi kuiga mifumo ya Gamondi. Amekujazia viungo watatu pale. Huwezi kuendana na mfumo wa Gamondi. Kwa hiyo yule pale amezidiwa kuanzia akili, kimwili mpaka kifikra. Unaona? Ndio maana hata mechi iliyopita nadhani wewe mwenyewe uliona. Walikula tano. Kilichosababisha mpaka Zimbwe, unaoshamwona Zimbwe anatoa macho tu. Yaani pale mipira inapita.
Okay, unaona Yanga wafanye maboresho gani ili kuendelea kulinda haya magoli 2 na kuendelea kufunga magoli mengine?
Mimi ninachokiona mchezaji ambaye namuona kidogo kidogo hana kashikashi pale mbele. Japokuwa amefunga, mabadiliko huwa yanakuja tu. Mimi niliona tu pale Joseph Guede angemtoa akamweka Msonda au Msonda akabadilishana na Mzize. Zile namba huwa zina uwiano.